Chuo cha ufundi cha Kabete kimeandaa hafla ya utamaduni na washiriki wakanadi mila na desturi zao. Mwanahabari wetu Abraham Gathecha kutoka Kiambu, bila shaka naye si mchache, alisakata ngoma na wadau kutoka makabila mbalimbali na anashuka na taarifa hii.
Ni nyimbo tofauti za jamii tofauti hapa nchini ambako wengi wa wanafunzi wanaonyesha nyimbo hizi. Ni vyema tuweze kujua umuhimu wa nyimbo hizi katika jamii tofauti hapa nchini.
Leo tulikuwa na cultural day, na tukifanya hizi nyimbo zinatusaidia sisi kama maGen Zs, zinatuunganisha pamoja.
Ni vyema tuweze kuongea na jamii ingine ili tueleze umuhimu wa nyimbo zao na inamaanisha nini katika mila yao.
Hii ni culture ya Meru, tumetoka kaunti ya Meru na zote ni wa Meru, na tuko tuna present wimbo ambayo inaonyesha kwamba wakati tunaabudu Mungu ni culture yetu kwamba sisi tunafaa kuwa tunaabudu Mungu, ndio maana tuko tunaipresent hivyo ya culture ya kwetu.
Pengine utueleze mmeonyesha wimbo gani kule na umuhimu wake.
Tumejiunga hapa ili kuonyesha tamaduni zetu. Kabila tofauti tofauti zimeweza kukusanyika ili waweze kuonyesha utamaduni wao.
Tuongee na vijana hawa tueleze wametoka wapi na umuhimu wa utamaduni katika jamii yao.
Tunaweza tumia kwa several occasions like wars. After to win a war, tuna kuwin a war kenye tumeleta, we celebrate with these songs. So we use it and we also use it during entertainment.
Kabla tutamatishe, ni vyema tuweze kuongea na mwalimu mkuu atueleze umuhimu wa sherehe ya siku ya leo.
Tumetega hii siku ya leo ya siku moja kwa kufanya cultural activity ya hii shule kwa sababu ya kuleta wanafunzi ambao wametoka Kenya mzima pamoja.
Tamaduni ni kama hizi. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka Kabete, kaunti ya Kiambu. Jina ni Abraham Gathecha. Goso nego soso. Soso nego soso.